Hivi moja ya kitu ambacho nimekuwa nikikisikia sana kwa wasanii wengi, Diamond nimesikia juzi alisema ametumia mapopo nyumbani kwake na tulimuona amening'inia.
Wewe unahangaika kuhusu popo?
Umeona na baadaye nimeona Harmonize ameconfirm amesema wamuite Mr.
Nyadundo huyo. Eh?
Mapopo na nini pengine kaa hizo. Kuna ukweli kwenye hili?
Mimi nilivyosema simlikataa. Mimi nisema hivi, yule popo ni Nyadundo. Ndio maana kaning'inia vile.
Sure.
Hakuna popo anaweza kuning'inia kwenye nyumba. Popo aning'inia kwenye mti. Yule ni Nyadundo kaning'inia pale, alikuwa na mzumu Diamond kuhusu ngoma ya Mapozi Stoke.
We.
Akachochea kila kitu, akatia zile popo gani ananing'inia kwenye mlango pale juu pale, afu amening'inia kwa staili moja matata sana, kashikilia huko, afu yani ngoma isitoke.
Nyumba ile nyumba yote kuna wasiwasi, ile nyumba unaingiaje ile?
Ile nyumba pembeni kuna miti. Unajua ile nyumba ya Diamond ni kubwa sana, ni swimming pool kubwa, eneo la kuchezea chezea mpira, sio eneo la basketball, sio eneo la nini. Kuna miti miti mle. Huyo popo kwa nini asifuate miti? Popo kaenda mlangoni eti ili pale anakopita Diamond na Zuchu anakopita ndio ishindikane ngoma kutoka ya Mapozi. Diamond akasema hapana. Diamond anaongea sauti moja tu.
Semaje?
Akasema wewe Nyadundo, Nyadundo akaondoka pale pale. Ukusikia?
Ile sikufuatilia.
Ah, imepigwa swali ikata ile pale hadi watu wasisikie. Yeye alimuita wewe Nyadundo, sababu Nyadundo kaning'inia vibaya, yani kaning'inia juu, mguu chini. Popo gani aning'inia vile? Anaacha mti popo, aache mti afate nyumba.
Muziki sio kazi itakuwa eh.
Si kazi. Nyadundo tu anapambania maisha yake, anapambania kombe lake, na yeye anaingia kwenye ushindani ambao anaulazimisha kuingia kwenye ushindani na mtu ambaye hashindanagi na mtu, yani kashakuwa mkubwa.
Ametoa ngoma yake I Made It, amemweka pia Bob Shmurda mle ndani, BN kutoka Kenya pia na nini.
Ah, sasa pale bora angeniweka mimi.
Eh?
Bora angeniweka mimi.
Kivipi?
Yaani kwenye ile ngoma angeniweka mimi kidogo ingekuwa poa, kwa sababu unajua ile ngoma yule mnamuita Bobu nani?
Shmuda.
Bob Shmurda bana, yeye mara ya kwanza kabisa. Hiyo story mimi naijua. Alafu mimi nikwambia kitu nakijua, ujue nakijua.
True story.
Ni true story. Kuna mtu anaitwa DJ Storm. Huyo ni promoter yuko US. DJ Storm. Ndiye anayemwandilaga show Nyadundo. Nyadundo alienda kwa kama miezi mitatu. Huyo ni DJ Storm. Kwa hiyo DJ Storm aliongea na yule mchizi, huyo Bob wenu huyo. Lakini Bob akamwambia mbona mwamba mimi simjui? Ikabidi ya force ambaye unajua East Africa nini na nini huyu mwamba. Mwamba akamwambia mimi kwa East Africa namjua Diamondplatnumz Simba.
Amtaja Mondi.
Yes, kwa Tanzania. Kwa East Africa namjua Diamondplatnumz Simba na anatokea Tanzania. Amefanya kazi na, akamtajia. Amefanya kazi na Rick Ross, amefanya kazi na nani huyu Omarion na yule mwingine huyu nani Nio.
Omarion, Nio.
Kwa hiyo vyote akamuelezea vizuri. Baada ya kumuelezea vizuri, mwamba akamwambia lakini huyu mimi simfahamu. Akamwambia huyu bana anajitahidi tahidi kidogo, anafanya vizuri sasa hivi. Akamwambia hapana, labda kidogo Kenya kuna mtu namjua, wale wanaitwa Sauti Sol na wakubali sana.
Sikia.
Kama ingekuwa Sauti Sol mimi ningekubali kufanya ili collab. Mwamba akaona sasa usinitanie. Akamwambia sasa wale Sauti Sol yule Ben ndo mwanae na huyu. Akamwambia yule Mr Ben ndo mwanae kabisa ni. Na hilo goma yupo na Beni. Kabasi mtanitumia nisikilize. Mwamba alivyorudi maskani ndo kutengeneza ile demo kumtumia Beni chapo. Yaani Mwamba ili aingie Bobu Shmurda sio Bobu na nani huyo, lazima asikie sauti ya Mr Ben.
Walikuwa wanataka ile.
Hicho tu, kwa sababu yeye anawajua Sauti Sol. Nyadundo hajulikani. Hebu nikuulize, Nyadundo unavyomjua wewe, kuna sababu gani ya kumshirikisha Mr Ben afu sasa mshirikishe na nani?
Kutafuta labda fan base ya Kenya labda.
Hakuna fan base ya Kenya ambayo anaitafuta kwa sababu anafanya vizuri Kenya. Lakini Beni naye anafanya vizuri sana. Beni ni international unajua.
Oh, yeah, sure.
Sauti Sol ni international unajua. Kwa Mwamba alimwambia mimi usimjui lakini huyu Ben mimi namjua. Kwa hiyo ikatumwa demo, Ben kashaingia. Ndo Mwamba akaingia sasa. Alivyoingia Mwamba pale alivyoua tu, ndo naye akaenda akapiga verse yake. Ndo ile ngoma kutoka. Lakini ngoma mgongo ni wa Mr Ben.
By the way, umeionaje ni track yenyewe pia? Kwa sababu watu unaona wakishindanisha na mapozi na vitu vingine kaizo.
Hawezi kushindanisha bana ile ngoma bana. Ile ngoma yeye ni nzuri tu kajitahidi, lakini sio kushindanisha na, huwezi kushindanisha na Mapozi. Mapozi ni wimbo wa taifa. Mapozi ni wimbo mpaka mtoto anaimba. We ngoma ya Nyadundo nani ataimba?
Ile pale.
Hebu niambie, ye mwenyewe anatoka kuachia ngoma, anapost ameshikilia vyupi vile ambavyo sasa vinunuliwa na DJ7 sasa kwa ile dem. Yaani vile vyupi ambavyo alikuwa anavishikilia yeye vinunuliwa na DJ7 vya bebi wake yule.
Kwani ile ya 7 ina ukweli vile?
Kwa date naye na Poshy.
Mwaka mmoja na nusu.
Unajua hiyo?
Sasa nisijue vipi, nisikilize, ukinifuata mimi ni mzee wa facts. Ukija kwangu unakuja kwa mtu anayeongea ukweli.
Unajua story.
Waongo wafate kule, ndio wanakimbiaga kimbiaga wanaongea vitu vya uongo, ni kupamba watu tu, yani wenyewe wanapamba ndio uchao, mimi siutaki. Mimi naongea fact.
Penzi lina mwaka.
Penzi na mwaka na kitu nalijua. Na Nyadundo alikuwa anamuita yule shemeji, na ipo wazi kabisa.
Kabisa.
Na iko wazi kabisa, shemeji, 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 shemeji. Huu ni muda wa mashemeji wanakula mashemeji zao. Ndio msimu huu 2024 mashemeji wanakula mashemeji zao, ndio muda huu. Lakini sasa Mwamba vile vyupi vile alinuaga vingi vya bebi wake. Kwa walivyoachana Nyadundo ndo kaenda kuvishikilia vile vyupi. Unaachia ngoma mpya alafu una post vyupi. Si ngoma mbovu. Yaani mwenyewe msanii mwenyewe hujiamini kwenye ngoma uliachia. Una akili? Ushauri wangu, penzi lake yeye na wewe mnamuita Swipo 28 limebuma.
Posh Queen. Duma kivipi?
Limebuma.
Haya, post imesiba huko.
Nisikilize, limebuma. Yani hata afanye nini, hata mnunulie ndege, penzi limebuma, lina kimavi. Arudi kwa Kajala.
Tatizo liko wapi pale nadhani? Nani ana nyota hapa?
Nyota hakuna, wote nyota ya huyu imebuma, ya huyu naye tena kaja, yani buma buma jumlisha unaokota nini?
Sifuri.
Sasa ndicho kilichowakuta. Yani yule nyota yake ipo kwa Kajala kidogo nafuu.
Pale.
Yeye cha kufanya tuwaombe msamaha arudi. Na nawaambia mwaka huu hauishi, Mwamba ataomba msamaha mwingine atarudi kwa Kajala.
Pale ndo mambo yako vizuri.
Huku 0-0 dingi, penzi ambalo watu walifuatilia, wana muda nalo, hawastuki kwa sababu kamchukulia DJ wake.
Watu wana visilani vyao.
Watu hawajapenda alichokifanya. DJ 7 ni mtu ambaye alikuwa anamheshimu sana Nyadundo, kamheshimu sana, afu kaishi naye kwenye mazingira yote ya shida na raha.
Konde.
Unakuja kumfanyia tukio kama lile, afu unamtuma mwanamke akawatangazie, akaitangazie umma kwamba hakuwa na mahusiano na DJ 7. Sasa mimi ndio nakuambia leo wana zaidi ya mwaka.
Seven na Posh.
Yes, wana zaidi ya mwaka. Mpaka 7 aitengezaga zile t-shirt zile za Porsche anavaa.
Ah, kuna moja alipost ya sure, sure.
Sasa kwa nini mnamuonea? Juzi Mwamba kashikilia vile vyupi vile, sasa anaviweka hivi. Zina ni bila aibu. Vyupi kanua 7 unavishikilia wewe hivi. Una akili wewe?
Ina maana gani ile kwa mtu na bosi wake ile kama anafanya kazi kwa mtindo ule? Unadhani kwa sababu gani ya mambo yanakuwa yanatokea?
Ndio maana 7 leo kaandika bye bye Nyadundo gang.
Sure.
Tayari. Kaisha sepa.
Toka kuvumilia.
Sasa unavumilia nini kwa mtu unayemheshimu anakufanyia kitu kama kile? Hilo ni nidhamu mbovu. Afu sio heshima. Heshima haijengwi vile, ile ni kujizalilisha. Kwa hiyo kiukweli Nyadundo umejizalilisha kwa hili, afu penzi lako limebuma, we mwenyewe umebuma, demu mpya kabuma, umejikuta wote mmebuma, hamna kitu chochote, hamna jipya. Huna cha kufanya, yani cha kuamsha penzi lako hakuna.
Kajala unadhani akimtaka kurudia na sasa hivi itawezekana? Unadhani anaweza accept mwanamke? Kajala.
Unajua mapenzi hayaingiliwi. Atufahamu Kajala alikuwa anampa nini Nyadundo, ndio maana Nyadundo anahangaika sana Kajala, huwa anaenda anarudi. Kama ni mjanja asingekuwa anarudi. Huwa anaenda anarudi, anaweka na mabango, anahangaika na mabango, maua mengi, anatoa ahadi, anachukua watu, ukinirudishia hapa Kajala nakupa zawadi. Kajala akarudi. Kajala mama akaupiga mwingi, kamuona Nyadundo ndio jina linaporomoka kwa sababu ya mambo yetu yale. Unazulumu mpaka kaka zako sisi wakina H Baba, si vyema zaidi. Kwa mwanamke kama ule apendi watu wa kuzurumu zurumu, hawatakiwi. Kasepa.
Kajiondokea zake.
Sasa alichokuja kuchukua eti kaona eti ili niende kukiki nichukue demu wa DJ wangu. Una akili wewe?
Idea.
Yaani kama DJ umefanya hivyo watu wamejua. Au leo kuzunguka jomo achukulia mara ngapi? Ambao sio maarufu.
Za ndani kabisa. Mengi hayo.
Ukizoea kutembea na mashemeji zako ndio itakuwa maisha yako. Lakini mwisho wa siku utafika sehemu utakutana na kisiki. Kisiki ni utakutana na mtu anajua shiri kibaraa, utapigwa moja, hutosahau maisha yako yote kuhusu swala la mke wa mtu.
Kwenye ile unaonya sasa ile kama kaka.
Achane na hizo issue.
Amalizane nazo kabisa.
Huwezi kuwa na hela afu unatangatanga kuhusu mahusiano. Una akili wewe? Yaani huwezi kuwa una hela kula afu mahusiano yanakuendesha. Una akili wewe?
Kuna sehemu inabidi
Ukiachwa achika. Mbona mimi niliachwa nikaachika? Ukiachwa achika, kubali.
Na mahusiano yako kweli najua na mastaa kweli, lakini huya nani kimtindo huo?
Ukiachwa achika. Bwana mchangaji wana masa hatari kabisa.
Okay, sawa. Hebu ongea na Kajala pia kama kuna lolote unamwambia, labda kama unataka labda arudiane na Hamo pia kwa namna nyingine ama moja.
Kajala usirogwe kurudiana na Nyadundo. Ni marufuku kurudiana na Nyadundo dada yangu. Kwa hiyo Mbageke usije ukarudia kabisa. Yule anakuvizia sasa aje abebe na nyota yako ili arudi tena.
Kwa Masanja.
Hakuna kurudi. Tayari tushachukua tulivyovichukua. Asante Mungu.
Echi bana, tumalize na Naila mwisho. Experience siku ya leo ni namna ambavyo naishi na watu. Yaani kila mtu akipita unaona hichi yuko na vibe nao na nini. Hichi na mtu namna gani hasa? Mbona hii love ni kubwa sana?
Mimi naishi na watu kifamilia. Mimi mara nyingi ndio maana huwa nawaambiaga watu hata mtu kumzuru H Baba ni shida sana. Sasa mimi ninavyoishi Mwanza ndivyo ninavyoishi Dar. Yaani nilivyo Dar es Salaam ndivyo nilivyo Mwanza. Mimi naishi na watu na maisha ni watu. Usije kugombana na watu kwa kujiona wewe ni mtu fulani. Hapana, maisha ni watu.
Sasa.
Na usije kumdharau mtu kwenye maisha yako hata siku moja. Ushaelewa? Jifunze kuishi na watu, jifunze kujishusha, jifunze kuonekana wewe si bora kama wao wanavyohisi wewe si bora. Usiwalazimishe wakuone wewe bora na wakati wao wanaamini wewe si bora.
Sasa.
Kwa mimi ni mtu wa kujishusha siku zote. Ndio maana hata ndugu yangu hapo nimemwambia kabisa bana, sawa nitakuja, lakini Mapozi na mimi ni wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa.
Sio nimsemee huku, nimemwambia yeye, Mapozi na mimi ni wimbo wa taifa, asikie.
Asikie kabisa.
Alafu pili, kwenye maisha ukijua kuishi na watu
Umemaliza kila kitu.
ndio maisha. Maisha ni kuishi na watu.
Hivi Heche, nataka nisikie maoni yako pia kwenye hili. Wewe ni msanii pia na unajua namna gani ambavyo huu ni mziki bora na huu sio mziki pia. Wakati nyimbo ya Da ya Nandy na Alikiba inatoka, kuna ilivyoingia trend nimeona Alikiba alipost akaandika kwamba matikiti tumea nini tumeyadondosha na vitu vingine kaa hizo.
Nadondosha.
Umeona? Unahisi Nandy amekuja kumfunika Diamond kwenye hii na nyimbo yake ya Da?
Kwa upande wa nani wa Diamond yuko sahihi kabisa. DJ Jako, DJ Bora, kiboko kabisa, mwana Mwanza Mwanza, kiboko yao. Tupo hapa. Umeona, issue ni kwamba Alikiba kwanza mimi kusema vile kanifurahisha. Unajua game linatakiwa lichangamke. Na Diamond kiasi kwa anasema game linatakiwa lichangamke. Umeona, Nandy ngoma yake ni kali, Alikiba kafanya vizuri, Nandy kafanya vizuri, ngoma yao ni kali. Sherewa. Swala la matikiti mpaka yeye kuzungumzia ina kwamba kaishasikiliza ngoma. Na ukumbuke kwamba Alikiba ni shabiki mkubwa sana Mr. Blue, na ni shabiki mkubwa sana wa Diamond, na ni shabiki mkubwa sana wa Jay Melody. Kwa hiyo yeye kusema ni mapenzi, yani tayari kitu kakikubali. Mimi nimependa, yes, ka appreciate kile kitu. Mimi nimependa. Kiba salute sana kwa alichokifanya, ni support ile. Diamond anasema kiasi kutuchangamke. Game lichangamke.
Ni kweli kuna yale maneno ambayo wanasema kwamba Ali anapitia mgongo wa Diamond? Zile kauli ni za kweli anaosema vile?
Hapana. Alikiba ni Alikiba, Diamond ni Diamond. Tutenganishe hivyo vitu, ni viwili tofauti. Yes, Kiba ni Kiba, Diamond ni Diamond. Shabiki, kazi kwako wewe, chagua unataka kwenda wapi. Lakini usiseme huyu anamtegemea huyu wala huyu anamtegemea. Lengo ni game tu lichangamke. Diamond anasema kiasi bwana, tuchangamsheni game lichangamke, tusilale. Hata hizo Grammy kama kuna watu wana nguvu zaidi waende wakachukue, lakini mimi nishaonyesha njia. Si mpaka mimi nichukue, kachukue hata wewe au mtu mwingine akachukue.
Kaibebe.
Lakini mimi nishapambana, nimeonyesha njia, kuonyesha njia na kuipambania Bongo Flava kukua. Sio yeye kukua. Sababu yeye kaisha kuwa mkubwa na Bongo Flava kaifanya kuwa kubwa. Kwa hiyo wewe unayekuja ndo unatakiwa ufanye mambo makubwa uende kuchukua ile Grammy. Kama yeye atoichukua, kachukue.
Kuna kipindi nilikusikia na tulizungumza pia, ukaniambia kwamba moja ya malengo yako na njia zako ambazo utakazozitengeneza ni kukamilisha collaboration kati ya Diamond na Ali. Imefikia wapi ile?
Ninayo, sio kukamilisha, ninayo, lakini kuna utaratibu wake. Unajua usikurupuke kwenye hivi vitu. Watu washindwa kuelewa. Ukiweka heshima kwenye jambo na jambo linakubeba.
Sasa
Korabo ninayo mimi Diamond na Alikiba, lakini yeye nafuata utaratibu jamani, mwe mnanielewa.
unayo. Sasa
Unajua hakuna kitu kizuri kama kuheshimu watu. Mimi si mzee wa fact. Mara nyingi mnapenda sana hichi sijui nini, mimi ni mzee wa fact.
anazungumza
Mimi ni mzee wa fact.
Narudi tu kwenye fakti zangu kwa sababu mimi namheshimu sana Diamond, mimi namheshimu sana Alikiba. Nishasema wao wakitulia wakiniambia H bana tuko tayari, tunakaa tunafanya video, tunaachia goma. Ila heshima ifate mkondo wake.
Mkondo wake.
Mimi siwezi kuachia ngoma ghafla na kati kuna ratiba za Diamond na kuna ratiba za Alikiba. Ushaelewa? Siwezi. Hakuna kitu kizuri kama heshima. Ushaelewa? Heshima ni kitu kizuri sana.
Heshima ifuate mkondo wake. Goma lenyewe ndio ile.
Sio goma, mimi nasikilizisha tu kidogo tu. Sasa mimi sitaki kelele na watu.
Mbona kama kidogo imekuwa masikio yamecheza kidogo.
Ndio maana nikakwambia hivi, mimi watu wanakuwa wanapiga hichi anajongesha ongesha. Nayo ngoma mimi Alikiba na Diamond nayo nimewashirikisha mimi, ni ngoma yangu.
Unayo. Hii mbele macho yangu, masikio yangu nimesikia hii.
Sasa namsubiri Kiba, namsubiri Diamondplatnumz Simba, wanaambia bana tuko tayari, basi mimi tufanye chupa letu tuondoke.
Upload huko
Tuondoke. Lakini niseme kitu kimoja, watu wengi wanataka iwe hivyo na mimi natamani kuwa hivyo. Tuombeane dua.